Tukielekea katika msimu wa Krismasi, tunapata kwamba vijana wengi, wazee pamoja na kina mama wanajiingiza katika utumiaji wa madawa za kulevya kwa njia ya kuweza kusherehekea na vile vile kutumia hata pombe haramu. Na hivi leo katika soko la Kihara linalopatikana katika eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, kulikuwa na mkutano ulioongozwa na kamishna mkuu wa eneo bunge la Kiambaa, ambapo alikuwa ameandamana moja kwa moja na viongozi kadhaa kadhaa wanaozungumzia haswa masuala ya usalama.
Tukishikana mkono tuseme tumalize hii kazi, haitakuwa ni kazi ngumu. Inakuwa kazi ngumu kwa maana tukipatia chief afanye peke yake itakuwa ni ngumu. Hii kazi lazima tushirikiane sisi zote kwa pamoja. Tushikane sisi zote kwa pamoja na itakwisha. Kwa sababu wengine hapa, hata wale ambao wanapiga hii chang'aa saa hii, wao ndio watapigia simu saa hizi tukitoka hapa. Ile maneno yote imeongewa hapa, kwenu kuna kujwa. Hata wakati bwana DCC, you will be surprised. Wakati tunaenda kushikana mambo ya pombe, wananchi wengine ndio wanapigia au wenye pombe wanawaambia tumeona gari inapita. Mnafika huko mnapata kama ni masufuria ama ni mitungi, hakuna kitu, hata imewekwa maji, ni mahali pasafi. Mnashindwa kama hapa ndio mlikuwa mmeambiwa kuna pombe ama sio hapa.
Jambo hili tunafanya leo linafanyika Kenya nzima. Huu ni mwamko mpya kwa serikali mpya. Vile nimesema, Kang'ethe pole, hatukuleta hii ati ndio pombe ya Kihara. Nani alisema hii ndio ya Kihara? Labda ulielewa tofauti. Unajua hii ilishikwa hii asubuhi hii na OCS na nini, lakini iko hapa ikiwa ishara ya kwamba this is what we are talking about. Hii ndio chang'aa ambaye ndio tunakuja kuangamiza, illicit brew. Yeah? Na harufu yake ni kali sana, imebidi mpaka nitafute hadi
Formalin nadhani ni shindano ama ni ile chemical. Kuna formalin na kuna ingine inaitwa formalin sijui. Zile.
na kwa sababu tulisema hatutarudi vitabu history. Kuna pombe nyingi exhibit tungeleta iko kwa station hapa, lakini we have not come here to showcase. Hatuja kuja kuwaonyesha ile kazi tulifanya mwaka uliopita. Tumekuja kuambia na monyi itaweka, mmeshika vizuri. Tumekuja kuanza safari mpya.
Na hapa niko na mkazi mmoja wa hapa eneo la Gachie ambaye vile vile pia aliweza kuhudhuria mkutano huo, mkutano ambao ulikuwa unahusu masuala ya usalama, masuala ya dawa za kulevya na masuala ya utumiaji wa pombe haramu katika eneo hili la Gachie. Ndio pia yeye apatiwe nafasi ili aweze kusema ni yapi anaweza kusema kulingana na mkutano huo na kulingana na swala nzima la dawa za kulevya katika eneo hili la Kihara.
Gilbert Kamau, mimi ni mkaaji wa hapa Kihara Ward na nimefurahia sana kwa mkutano ya leo kwa sababu ni mkutano ilikuwa mzuri sana. Tumepata viongozi wengi sana, tulikuwa na DCC, tulikuwa na ACC, tulikuwa na DCIO na viongozi wengine wengi sana. Jambo la muhimu, au viongozi wetu walikuwa wametutembelea leo, wameongelelea, ni kitu mzuri sana.
Hapa tuko panaitwa Kihara na tumekuja hapa kama timu ya security ya sub county ya Kiambaa. Tukija kuanzisha vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati. Vile tumeongea na wananchi ni kwamba vita hizi zinaanza upya, zitakuwa na style mpya, serikali mpya, na hatutazingatia sana yale ambayo yaliwahi fanyika hapo mbeleni. Kulikuwa na changamoto mbeleni, lakini hizo changamoto tunataka kuziweka nyuma, tuanze safari upya. Letu ni kuomba wananchi tushirikiane tunapopambana na pombe hii, kwa sababu this time around we must get it right, lazima tuimarishe. Mambo hiyo family tano tumesikia hapa Kihara, tumeiweka kwa notice. OCPD ataongoza hilo jambo, na hizo family tumesema hatutakubali ziangamize watu ya Kihara kwa sababu ya tabia zao. Nafikiri ni hayo tu kwa sasa. Lingine ni kutakia wananchi wa Kiambaa sikukuu njema ya Krismasi na mwaka mpya mwenye baraka.
Vita dhidi ya usalama, dawa za kulevya na pombe haramu zimekuwa zikitatiza na kuwa jinamizi kuu katika eneo hili la kati mwa nchi. Na hivi leo katika soko la Kihara linalopatikana katika eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, Kulikuwa na mkutano ulioongozwa na kamishna mkuu wa eneo bunge la Kiambaa, ambapo alikuwa ameandamana moja kwa moja na viongozi kadhaa kadhaa wanaozungumzia haswa masuala ya usalama. Ajenda ya mkutano wa leo ilikuwa ni kuweza kupiga vita dhidi ya dawa za kulevya ambazo kwa miaka na mikaka zimeonekana zikiweza kutatizisha vijana katika eneo hili la Kiambaa. Hapa Gachie kumeweza kujulikana kuwa kuna vilabu kadhaa ambavyo vimefunguliwa vinauza pombe haramu bila hata leseni, na vile vile vinafanya vijana wengi hapa Gachie kukosa hata kwenda kufanya masomo, kukosa kufanya kazi na vile vile kutojumuikia masuala ya kijamii. Wananchi wameweza kusisitiza kwamba swala hili litaweza kutilia manani na hivi karibuni serikali mpya itaweza kukamilisha janga hili la usalama pamoja na madawa ya kulevya katika eneo hili la Gachie. Nikiripotia runinga ya Prestige, jina langu ni Lineker Tadeus kutoka Kihara.